Vyombo vyetu vya chama. Nataka kusema hayo, wale ambao hamkuuliza maswali inawezekana mkawa hamtamani kusikia, lakini tungevumiliana kidogo ili tupate majibu ya wale waliouliza maswali. Na mimi uelewa wangu ni kwamba waliouliza maswali wameuliza maswali sio kwa niaba yao bali kwa niaba ya wananchi. Lakini kuna swali limeulizwa la chama cha walimu juu ya habari ya malipo yao na posho zao. Niseme tu ndugu yangu, chama chetu pia kinaheshimu sana mifumo iliyowekwa. Nikianza kutamka mambo yanayohusu chama cha walimu, hayo yatakuwa mawazo yangu binafsi, kwa sababu ili tupate mawazo ya chama katika ile eneo lazima tumuite waziri anayehusika na hiyo sekta, lazima tukutane na chama cha walimu. Na sisi tunavyoamini ya kwamba kwa sababu chama kina mfumo wake mpaka wa kuchagua viongozi ndani ya chama cha walimu, na hata viongozi wakienda tofauti, chama pia kina utaratibu wake wa kuchukua hatua. Nikisema chama sina maana kwamba Chama cha Mapinduzi. Katika ile eneo najibu chama cha walimu. Mimi ningetamani kuheshimu taratibu zao, na pale ambapo wataona, najua Wizara ya Elimu tunaye waziri wetu Mkenda, na sisi kwa tamaduni zetu tayari tumeshaanza kupokea malalamiko na tumeshapeleka taarifa kumtaka waziri atuambie nini kinaendelea juu ya malalamiko haya, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaamini kwa sababu ni chama kinachoongoza nchi, basi wale nao ni wanachama wetu, hata kama kwa utaratibu wa kiutendaji hawaruhusiwi, lakini Chama cha Mapinduzi kina wajibu pia wa kulinda, kutetea na kupigania maslahi yao.